Usipowajibika kama mke, basi jua kuna mke mwenzio.
Yaani unadiriki kumlaga mdogo wako kisa mapenzi?
Kasa kama sio malaya huku unatoka wapi? Kwani usinunue ulichotumwa afu kuendelea na mambo yako?
Kuna matatizo wala yametokea ofisini kwangu.
Mkole ni sehemu ya elimu imwajibishao mwanamke kwa elimu ya kuitambua jinsia yake. Kwa nini utake ukungwi hali ya kuwa hujafundwa?
Kama sio yeye ni nani kungwi?
Asosikia la mumeo upata menginewe.
Ni aheri ya shati bovu kuliko mgongo wazi.
Inabidi tuvunje kinga ya mwali wako.
Yaani hapo ndo nashindwa kukuelewa kabisa.
Haiwezekani mwanangu amtengeneze yeye alafu leo awe mwendawazimu.
Sinunui nauma, naenda kumwambia kama yeye ndio umemwaga.
Faida yake umeiona? Faida ya ukungwi. Ukungwi, faida yake ndio umeiona?
Ya nini ulazimishe kupata mia ili usimsumbue mwalimu hali ya kuwa kichwani hakuna kitu? Abdalla Mkumbila.
Afadhali mwanamke aombe talaka kuliko wewe kutoa talaka.
Madebe Lidai.
Yaani utasikia Laurent Makungu anamuoa Mariamu.
Koleta mke wangwa.
Wewe ni mtu gani una roho mbaya kama hivyo? Eh?
Nasoro Thomas.
Alipokuja yule mwanadada kutaka dawa yake.
Mama Mwali.
Mama Mwali. Mama Mwali.
Tatizo nini kwani?
Malaya, niachie malaya. Sasa kwa nini mimi nifie hapa nisiende kufia kwetu tu?
Ule ni hamu tu inamsumbua. Ikisha tarudi hapa hapa.
Haya, kwenda. Pumbavu mkubwa we.
Si kungwi wewe unakaa uko na wali unaambiwa kae vizuri na umezao ndio hivi. Kukaa ndio hivi.
Akaniambia nifanye kila ninaloliweza nimpate Siwajibika.
Maana wengine hawajafika mama, hawajafika, hawajafika wengine mwanangu kutoka huko kwe.
Sasa ipo madukani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba zifuatazo. Hakuna mwenye uwezo wa kuibadilisha tabia ya mtu, labda amwongezee tabia nyingine kupitia yeye. Hapo sasa ndo mtu anakuwa na maamuzi ya kuchagua tabia ipendayo. Jiulize, umeoa kidini wakati misingi ya mahali uliitoa kimila.
Kama mume wako toshelezi kuchukua ume zetu. Malaya wewe.
Wewe ukiona hivyo mume wako mtoshelezi ndo maana.
Uchumba uliovunjika ni bora zaidi kuliko ndoa iliyokosa furaha na amani.
Kila anayekuacha anakuacha na talaka tatu.
Ili kuficha madhambi yao wanapita katika ushirikina.
Tukae nani bwana? Watu tumeona tusimame nini tukae?
Kwa sababu hayo ambayo anakufanyia mke wako nyumbani kwako, hata mama yake mzazi anamfanyia baba yake kwa kwao.
Katika maisha usikubali kufundwa na kungwi aliyeachika.
Ndio ufanye mpango uolewe ili uachike tena.
Na ninajua mimi kuna mtu tu lazima atakuwa anakufundisha maneno machafu baradhuli wewe.
Ukiolewa na mchekeshaji haitakufanya uwe na furaha ya kudumu.
Mkeo kachezwa, lakini bado msungo.
Ni bora tange nitukana matusi mengine yote ningemuelewa. Ananiambia mimi msungo, mimi msungo mama.
Kuishi na mwanamke msungo ni kipaji ambacho kinajitegemea.
Wewe Madebe, umejuaje tabia za msungo wakati wewe ni mwanaume?
Na mkitoka sare ujanani, penalty zinapigwa uzeeni.
Kuna faida gani ya uzuri kama itakosekana tabia njema? Maana ukitaka kuona utamu wa ndoa, omba taraka.
Yaani talaka unipe mimi? Talaka mwanangu mimi unipe mimi?
Mama yako mzazi yule kampe talaka, afu mwambie mama naomba tuachane, muone kama mtaachana.
Na ninaposema hivyo mimi sio baba kwa sababu sijasingiziwa.
Si kila mzee ana busara, sababu kumbe kuna wajinga nao wamezeeka.
Haiwezekani wewe mtu uvumilie ngumi wakati panga nalo mkononi. Wewe si kwa ujinga original.
Tabia yako kuandika talaka nishakwambia ukome mbwa wewe.
Somo ambalo hawezi kulisahau ni hili moja tu la ngoma aliyotokea basi.
Enyi kanga nifundie mwanangu anisikie asiwe malaya kama mie.
Kama umeshindikana mkoleni, hautowezekana mbilini. Msungo sasa ipo madukani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba zifuatazo.
Mimi nilikwambia mwanzoni, kama moto utazimika basi jivu halitakuwa na thamani tena, lakini wewe ukanipuuzia kwa kiburi chako cha kusema kwamba siku zote mkia humtikisi ng'ombe.
bali ng'ombe anatikisa mkia. Leo nikupe hadithi mzee wangu. Unajua ndege anapokuwa hai hupenda sana kula wadudu, lakini amini kwamba anapokufa wadudu mla yeye. Amini hilo. Duniani hamna pombe yenye kilevi kingi sana kama pesa. Mlevi wa gongo, komoni, mlevi wa konyagi, inawezekana akashauriwa na fukara na akaelewa, lakini sio mlevi wa pesa. Mlevi wa pesa hashauriki na fukara.
Niache! Niache!
Nchi hii tunakoelekea kuna magonjwa mengi yataibuka ya kisaikolojia pasipo kuwapata madaktari wake.
Yaani mimi natetea haki ya binti yangu, alafu wewe unaniambia mimi naumwa.
Kila siku ya Mungu anafikiria ukorofi, nazidi ipungue anatangaza kuoa.
Yaani mimi sio nishindwe kuja na nditi hapa kwa sababu yako wewe yani.
Ujinga wenye faida ni bora zaidi kuliko ujanja wenye hasara.
Mbona kashamchoma rafiki yake na sasa hivi baba kaenda kuchukua polisi.
Ni kuhama mtaa tu na hakuna jambo lingine.
Kuubishia ukweli ni ugonjwa wa kisaikolojia. Kwa hiyo mzee wangu tayari unaonekana unaandamwa na magonjwa ya kisaikolojia pasipo wewe mwenyewe kujijua.
Mnaona? Mnaona na nitusi? Wewe unaambia mimi naumwa? Wewe daktari? Wewe daktari nakuuliza. Wewe ni daktari? Ngoja. Subiri, subiri, niache. Niache.
Na si kwamba kila kijana unayemuona ukadhani ana ushauri. La hasha. Kwa sababu unawezekana ukawa mkubwa kiumri lakini ukawa mtoto tu kibusara na hekima.
Inshallah, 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 inshallah.
Mimi naitwa Madebe Lidai au kipenda Nabii Mswahili. Kwa wao wanataka kufuatilia peji zangu, andika Madebe Lidai Instagram au Nabii Mswahili. Facebook Madebe Lidai au Nabii Mswahili. Mimi natokea LP Media. Ukitaka kujua kazi zipi zinazotoka hapa, tuma neno niunge ili uungwe katika grupu la WhatsApp ili ujue kazi zaidi zinazotoka LP Media na sio za kubahatisha. Tuma neno niunge kwenda namba jumlisha 255 717 57 6565. Ukimwona fukara anakula kuku, alafu sio Jumapili na wala sio siku ya sikukuu, basi mambo mawili. Kama sio yeye basi kuku mgonjwa. Kabla mapenzi hayajanoga, unatakiwa umwambie mke mpya kwamba mwanao ni muhimu sana kuliko yeye. Tena funguka kabla hajanoga, maana ukichelewa kumkunja akiwa mbichi, akikauka utamvunja. Kabla ya chipsi mayai na sausage kulikuwa na zama za jando na unyago wa kweli. Kipindi hiko barua ya uchumba ilikuwa na masharti ya kulinda maadili. Pia tulicheza ngoma zetu za asili kwa adabu na kuabudu miti iliyosikiliza maombi yetu na kutii sauti zetu. Tulipoomba mvua zilinyesha na tulivuna huku tukifurahia. Hapa tulipofikia leo, uwezo tulionao ni kusoma kichwa cha habari tu. Sasa jiulize, tatizo ni uchumi wa wasomaji au tatizo habari yenyewe? Au watu wako busy sana kiasi kwamba hawana muda wa kumiliki gazeti? Acha kuiga mapenzi ya mtu, maana wengine wanaigiza tu. Yaani mwandishi wa kitabu hiki ana akili kuliko mhariri wa gazeti la juzi la udaku. Maana mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Alvin Kapalao, na kuanzia leo nitaanza kusoma vitabu vya Alvin Kapalao, Maana yake wahariri wa magazeti wameshapoteza ubora wa makaratasi yao. Pumbavu.
Usipowajibika kama mke, basi jua kuna mke mwenzio.
Yaani unadiriki kumlaga mdogo wako kisa mapenzi?
Kwanza kama sio malaya huku unatoka wapi? Kwani usinunue ulichotumwa afu kuendelea na mambo yako?
Kuna matatizo wala yametokea ofisini kwangu.
Mkole ni sehemu ya elimu imwajibishao mwanamke kwa elimu ya kuitambua jinsia yake. Kwa nini utake ukungwi hali ya kuwa hujafundwa?
Kama sio yeye ni nani kungwi?
Asosikia la mumeo upata menginewe.
Ni aheri ya shati bovu kuliko mgongo wazi.
Inabidi tuvunje kinga ya mwali wako.
Yaani hapo ndo nashindwa kukuelewa kabisa.
Haiwezekani mwanangu amtengeneze yeye alafu leo awe mwendawazimu.
Sinunui, nauma naenda kumwambia kama yeye ndio umemwaga.
Faida yake umeiona, faida ya ukungwi. Ukungwi faida yake ndio umeiona.
Ya nini ulazimishe kupata mia ili usimsumbue mwalimu aliyakuwa kichwani hakuna kitu? Abdalla Mkumbila.
Afadhali mwanamke aombe talaka kuliko wewe kutoa talaka.
Madebe Lidai.
Yeye utasikia Laurent Makungu anamuoa Mariamu.
Koleta mke wangwa.
Wewe ni mtu gani una roho mbaya kama hivyo? Eh?
Nasoro Thomas.
Alipokuja yule mwanadada kutaka dawa yake.
Mama Mwali.
Mama Mwali. Mama Mwali.
Tatizo nini kwani?
Malaya, niachie malaya.
Sasa kwa nini mimi nifie hapa nisiende kufia kwetu tu? Yule ni hamu tu inamsumbua. Ikisha tarudi hapa hapa.
Haya, kwenda. Pumbavu mkubwa we.
Si kungwi wewe unakaa uko na wali.
Pala kiasi hicho.
Gani wewe? Unakula kwetu, unalala kwetu. We mwanaume shoga wewe, kasoro kuingiliwa kinyume na maumbile tu.
Unajua unaleta dharau wewe. Wewe huwezi kumpiga dada yangu mbele yangu, mimi nikakuangalia tu. Usilete mambo uboya wewe.
Kwa hiyo umeridhika mimi dada yako kunitukana, si ndio?
Tukana, wewe mbona umenipiga usiku kucha mimi sijaongea? Wewe mjinga nini wewe?
Unamuona eh? Unamuona Mimi namuonya kama mwanamke wangu alafu leo anakuja na
nini? Namuona nini? Kama mngetaka kuonyana si mngeonyana ndani huko, ndo mnakuja hapa mnaleta habari gani za dharau? Unajua hapa unajua kwetu, umesikia? Umesikia?
Kwa hiyo unataka mimi nifanye?
Umeelewa kwanza dogo hilo?
Ndio, kwa hiyo wewe unataka mimi nifanyeje wakati Hanifa ananisaliti?
Ndio, nakusaliti ndio wewe uniridhishi. Na nikuishi na mwanaume ambaye anilidhishi, bora niishi na msagaji tu.
Pole sana kwa msiba uliokukuta.